Sasa anamfuata hapa jikoni, anamuuliza, hivi unajua mimi ni nani? Mama, mimi nikakukosea nini? Sijafanya kosa lolote. Wewe nakuuliza tu kanijibu vibaya, kwa nini? Mara kibao. Binti akaona ni ngumu sana. Mama, kwa nini unanipiga? Kibao ingine akaona tu ni ngumu sana. Kaza, mama, nipige tena alafu mimi nikuonyeshe mimi ni nani. Wewe nionyeshe nani sasa, wewe mtoto wa kike. Sasa ghafla yule binti akabadilika kuwa sasa ni kama mama yake zee. Akampiga ghafla bosi wake akasema, na siku nyingine usinizoee. Unajua mimi ni nani? Mama anapagawa kinoma. Pande wa pili sasa kuna ndoto sasa za ajabu zikamkujia. Akaanza kuona tu kuna wachawi wameingia nyumbani kwao, sasa wakamshika vibaya. Sasa mwingine akaanza kumkojolea akasema, vipi? Mbona ukanikojorea? Usinikojolee, mbona unataka kufanya hivi? Wewe ni mwanamke, si unajua? Hapana, zinanukanuka vibaya sana, mimi niache. Akamkojorea akiwa sasa nafurahia pale. Kumbe mama alikuwa ameota na kurupuka kwenye usingizi. Hebu tuanze na movie sasa ndio tujue ukweli yote kwenye hii movie. Ilikuwa ni mida ya jioni, mama anatoka kazini akiwa ameleta mfanyakazi tena na mtoto wake. Mtoto wake sasa anaitwa Victor na huyo mfanyakazi anaitwa Helen. Mama akasema, Helen, chumba chako kiko huko juu ndio utakuwa umelala na huyo mtoto wangu. Mama, hakuna shida, kama inavyowezekana tu acha huyu mtoto anionyeshe penye tutakuwa tumelala pamoja. Mama akasema hakuna shida, kama inavyowezekana hebu muondoke tu chumba cha juu, alafu mimi kuna kitu nataka tu nifanye hapa chini. Sasa siku zilikuwa mingi sana, mfanyakazi akawa ameanza kazi pale, mfanyakazi akafanya kazi kwa bidii. Sasa mama akamkubali sana, akasema au mfanyakazi mzuri. Mama kaja akasema, nakupenda sana mfanyakazi wangu, kila siku tu anaamka mapema, ukafanya kazi, ukapika chakula, ukafanya kila kitu. Mama akamshukuru pale, kisha tu akaondoka. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini. Sasa upande wa pili akimaliza tu kufanya kazi pale jikoni, akaja hapa kulisafisha gari. Mama alivyotoka akasema, kumbe na gari unajua kulisafisha? Ndio mama, mimi najua tu kila kitu. Mama akamkubali pale akasema, wewe sasa ndio wangu, wewe ndio wangu. Nitakununua kitu nikiwa nimerudi. Pale akakubali. Upande wa pili sasa kuna katoto kanaitwa Victor kalikuwa kanaangalia simu, lakini kuna maoni ikaja. Katoto kalikuwa kametoka shule, mfanyakazi kakasaidia tu kubeba mabagi zake, lakini alipofika nyumbani akamfuruta masikio akasema, wewe mtoto mdogo, ujue ya kwamba kwa mimi siko hapa kufanya hii kazi. Pesa kidogo tu mama yake ananilipa. Akampiga kibao, wewe tumia akili, utakuwa unanisaidia kufanya hizi kazi za nyumbani. Ilikuwa ni ngumu sana. Vipi? Mfanyakazi ni mubaya ama ni mzuri? Andika kwenye comments. Ikiisha sasa mfanyakazi anaondoka. Sasa mtoto anashangaa sana, vipi nikaona tu zile maono. Sasa alisimama akaanza kufikiria. Akiwa anafikiria sasa pale mfanyakazi akaja akamfuruta masikio akasema, we toka hapa, kazi yako tu ni kucheza na simu. Hebu kuja unisaidie kufanya zile kazi. Sasa mtoto akaona hakuna haja ya kusimama pale na kugoma, ikabidi aondoke. Anamuondoa haraka haraka sana akiwa amekasirika sana. Alipofika pale nyumbani akamwambia, we fanya kazi. Akamletea nguo pale akawa anaosha, akasema, ukisubutu kumwambia mama yako kuwa umefanya hii kazi, mimi nitakukomesha, utaona mimi ni nani. Unanisikia? Ndio nakusikia. Fanya kazi haraka haraka. Ukimaliza tu kufanya hii kazi ya kuosha hizi nguo, ende tu kapige deki pale. Kuanzia pale sasa, harakisha. Mbona unafanya tu kama wewe uko na vidonda kwenye mikononi? Wewe uko na vidonda kweli? Hapana, sina vidonda. Alipomaliza sasa kaenda tu kuosha vyombo pale akiwa anamwambia harakisha, nataka tuende ukapige deki. Sasa angalia vile wafanyakazi wanafanya watoto wetu wakati tumekuwa tumeenda kazi, ni ngumu sana. Anamfuruta masikio, wewe unafanya kazi vibaya, mbona ufanyi vizuri haraka haraka? Hebu ondoka twende ukapige deki. Sasa mama kaja kaona tu mtoto wake alikuwa sana osha vyombo, akawa anamwangalia, vipi? Mbona ukaosha vyombo? Mama, nilikuwa naosha vyombo. Kwa nini? Kwa nini? Sasa mfanyakazi akasema hapana, alikuwa anaosha vyombo maana alikuwa anataka tu kunisaidia hizi kazi. Okay, alikuwa anakusaidia kufanya hizi kazi? Ndiyo, nataka nimfundishe. Mama kaona tu pale ni kusalama, ikisha tu akacheka kaondoka akasema, mbona umeanza kazi ukiwa mdogo wewe, hebu mfundishe basi, atakuwa anakusaidia. Mama ikisha tu anaondoka. Binti pale sasa kaanza tu kumunyanyasa akasema, we ukisubutu kusema chochote kumwambia mama yako, mimi siku ndio nitakukata shingo ujue. Unanisikia? Hebu fanya haraka haraka ndio kapige deki pale. Baada ya muda tunamuona Maki anaongea na rafiki yake, vipi umepotea sana? Nimepotea lakini ni kazi. Sasa kazi imekuwa mbaya vipi? Mimi naenda tu kila siku, naamuka mapema nikarudi jioni, sijui kama naweza pata muda wa kuja kusalimia nyumbani kwako. Pande ya pili sasa yule mfanyakazi ambaye anaitwa Helen akawa analeta juice, akakosea vibaya tu akagonga linki vibaya, akasema kwa jina la bosi lake, vipi? Nani akakupa ujasiri wa kusema jina langu? Hebu nikuje mimi nikuonyeshe. Unajua mimi ni nani? Mama inaonekana kuwa sasa ni mkali sana. Alikuwa anamsifia mtoto lakini kumbe mama ni mkali. Alipofika jikoni sasa akaanza kumpiga akasema, na siku nyingine usiseme jina langu. Wewe mfanyakazi unasubutu kusema jina langu? Mama, mbona ukanipiga? Mimi nimekukosea nini? Mama, nitakupiga ujue, unipige wewe mtoto wa kike. Sasa mfanyakazi akabadilika kuwa sasa ni kama mama yake zee, akampiga pale. Sasa mbona ukanipiga? Mama, na siku nyingine usinizoee. Mimi siko hapa kufanya kazi kama ilivyoniagizia. Kuna kitu nimekuja kutafuta hapa. Haraka haraka mama, miguu nisaidie sasa. Akaondoka pale. Alipofika pale Binti akasimama pale akasema, mama nakutaka, mimi nakutaka. Anabadilika kwa mfanyakazi wakati mwingine, mwingine akawa ni kama mama kizee. Mama anaharakisha tu haraka haraka akiwa anaenda naogopa. Itakuwaje hii movie? Sijui kama umeshafinya neno subscribe. Anapambana na mlango pale lakini akafanikiwa kufungua kisha kaondoka. Shoga yake akaona mama amechelewa tu akaja jikoni akasema, vipi? Mama yupo wapi? Sijui kama ametoka tu akaenda kidogo, sijui kama ameenda kuleta chumvi na nini. Ni kama tu hapa hakuna kitu hakiko sawa. Akasema, oh sawa, kama ametoka tu kidogo hakuna shida. Wakati mama alikuwa anaendesha gari sasa kuna nyoka likaanguka ndani ya gari. Mama akawa anapiga kelele sana akasema mnisaidie. Ilikuwa ni ngumu sana. Tukarudi hapa nyumbani sasa, yule mfanyakazi kumbe alikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa paka. Alikuwa anamuita Victor, Victor. Victor alivyokuja kaona tu ile ni paka. Akasema, mama, kuna paka inaniita pale sebuleni. Mama, kuna paka inaniita pale sebuleni. Mama akaja tu kuchungulia aone kama ni paka, lakini akaitafuta hiyo paka lakini haioni. Upande wa pili sasa mfanyakazi akawa amebadilika kuwa ni mtu, akasema, mama, paka iko wapi? Anasema nilikuwa namuita mimi, itakaja kaipata paka. Mtoto wako ni kama ako sawa. Mama anamuuliza, vipi wewe uko sawa? Unasema paka? Hapa hakuna paka. Paka imeingilia wapi? Kumbe mtoto alivyoona ni ukweli, lakini mama hawezi kukubali kuwa ni ukweli. Pande nyingine mama akiwa ndani ya gari akasema, shoga yangu, nyumbani huku kuna paka. Mtoto wangu ameona paka. Hapana, hakuna paka. Wewe mfanyakazi ndio paka. Haitawezekana. Usimwekee sasa mfanyakazi wangu useme kuwa ni mbata anabadilika kuwa paka. Unajua hiyo ni kuvunja heshima ya mtu, ndiyo. Lakini sasa huyo ndiye anabadilika kuwa paka. Mimi namjua. Haitawezekana. Mtoto wangu ni paka. Kuna wakati mama alikuwa amelala sasa, alikuwa anaulizia mtu mwingine akawa anamuuliza sasa kuna kitu nataka niguze, kitu gani? Mara ghafla kuna mizimu ikatokea pale. Ikaanza tu kumuniguza, ikamunyonga ikamunyonga. Mama akasema haitawezekana. Kipi kinaninyonga? Hapo sasa kuna wachai watatu wakaja sasa wakamshika mkono. Wakiwa wamemshika mkono sasa kuna mama mwingine akaja tu akaanza kumkojolea akasema, hapana, usinikojolee, wewe si ni mwanamke. Mkojo zako zinanuka vibaya sana. Mimi niache tu nitoke hapa, niache, kwa nini unanifanyia hivi? Sasa hizi ndoto zina maana gani? Kumbuka kufinya neno subscribe ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini. Hapo sasa ndio mama akiwa amekurupuka kwenye usingizi. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Huku nako mfanyakazi anaonekana akiwa anaenda choo lakini akiwa na kikombe. Akachukua pale sasa mchafu akaja tu jikoni. Mama alikuwa hapa sebuleni akiwa anaangalia movie akiwa na mtoto wake, ni kama tu anasikiliza pale live kwenye TikTok. Sasa akiwa amepita pale mama akamuona tu lakini hakujali hivyo akapoteza tu. Alipofika pale akiwa anapika sasa akamix ile mchafu ndani ya chakula akasema, halafu niwakomeshe. Nione nyinyi ni wakina nani, nitakuonyesha mama, nitakukomesha. Utajutia kuneta humu nyumbani kwako. Ilikuwa ni ngumu. Sasa ikiisha tu anaenda kanawa mikono haraka haraka vizuri, akatumia tena na sabuni. Anataka tu kuwapa mchafu lakini yeye mwenyewe hataki kula hiyo mchafu. Sasa upande wa pili huku nao sasa mama kama amefika pale sebuleni, kama anasema vipi chakula haijaiva? Mama nakuja nikuletee. Ikabidi amletee pale chakula kama nakula sasa na mwanao akasema, mwanangu, harakisha tu yeye usiniambie kuwa umeshiba, naona tu kila siku nashiba haraka haraka, kwa nini? Chakula si ni kitamu? Ndiyo mama, ni kitamu sana. Okay, hakuna shida sasa, ala haraka haraka. Sasa ikabidi mama amwagize pale Helen akasema, Helen, Helen nisiki? Helen kuja, kuna kitu nataka nikwambie. Ghafla sasa Helen akawa amefika, niambie mama. Sasa mama akamwambia kuwa anataka kusafiri kikazi, lazima angalie mwanae vizuri sana, mpeleke shule kwa wakati. Helen akasema, mama ndiyo, hakuna shida tu nitakuwa nampeleka. Sasa mtoto akashangaa sana akasema, mama haitawezekana, nitaondoka na wewe. Mama akasema hapana. Tulivyokuja sasa asubuhi mama alikuwa ameondoka ameenda kikazi sasa. Sasa huyu mtoto akawa anataka tu kuondoka aende shule. Sasa Helen akawa ameingia, Victor unataka kuenda wapi? Nataka tu mimi niende kazi. We, umesahau mimi? Umenisahau? Hapana, sijakusahau. Nataka twende ukapige deke pale ndio ende shule. Haitawezekana, nimechelewa kuenda shule. Wewe unanikumbuka? Nimekuambia kuwa ukisema kitu mimi nitakukomesha. Mara kibao pale kamupiga. Sasa Victor kaona hakuna haja ya kupambana, akasema mimi niache basi naye nikusaidie kufanya usafi. Ndiyo nataka ufanye hivyo. Harakisha haraka haraka. Ikiisha sasa ile nakaondoka. Pande ya pili sasa inaonekana kuwa sasa huyu Victor alikuwa anafanya usafi, anapiga deki. Walivyoagiza mfanyakazi ndio mtoto aende shule ale kwa wakati, lakini ni kama mtoto amegeuka kuwa mfanyakazi hapa nyumbani. Alipomaliza kufanya ile kazi akaja hapa sebuleni. Kumbe na Helen alikuwa hapa sebuleni. Sasa kapiga deki pale sebuleni, Helen alikuwa amelala tu anapumzika kama amefika kwake. Pande wa pili sasa sijui kama sasa amechoka kidogo tu, akawa amelala pale kwenye makucha. Akiwa amelala sasa, kwa bahati mbaya sasa Helen ndiye akaamuka tu mapema kabla sasa mtoto kuamuka. Kasema haitawezekana, haitawezekana. Wewe umelala kivipi? Wewe mtoto umeshamaliza kufanya hii kazi? Umepika chakula? Mtoto akasema hapana, tena kaendelea kulala. Mara kibao anamupiga. Sasa kachukua ile kitu ya kupiga teke akaanza kumupiga kichwani, akasema ondoka hapa, enda ukapige teke pale na nje. Wewe umemaliza kazi, unapumzika kama nani? Hapa hakuna haja ya kupumzika. Helen akaosha TV tu akawa anaangalia tu akiwa anafurahia. Upande wa pili sasa inaonekana huyu mtoto amelala ni usiku. Helen akawa ameingia chumbani, akaona tu mtoto amelala anapumzika. Sasa kaja kamwangalia akamuita Victor, Victor.
Akamuita mara tatu, mimi nakuita tu hutaki kuitiki, unanisikia tu ukanyamanza. Wacha sasa nije nikukomeshe. Sasa Helen akarudi kidogo tu, akiwa amerudi kidogo ghafla sasa kama amerudi akasema Victor, anamuita kwa haraka Victor, akaleta kisu tena na maji. Alikuwa anataka tu kumdunga kisu lakini akasema hapana, nikimuoa hapa mama yake atalalamika, nimfanyie nini? Akiwa anataka kumdunga kisu lakini kuna roho ikamzuia ikasema hapana, usifanye hivyo. Ikabidi amwagie maji akasema Victor, mimi nakuita tu ukanyamanza. Sasa katoto kanakurupuka kwenye usingizi. Hakakuwa kanasikia sauti yake. Hapana, si ukuwa nakusikia. Mimi nikudunge kisu. Hapana, usinidunge kisu. Ebu amka enda ukafanye kazi. Wewe unalala saa hii ni saa ngapi? Ukisema tu mimi nakufanyia vitu vibaya, nitakudunga hii kisu. Ikisha Helen akaondoka. Ilikuwa ni ngumu sana. Sasa mtoto anakaa pale kitandani, anawazawaza, mama mbona ukaniacha kweli? Nilikuwa nataka niondoke na wewe. Upande wa pili sasa ni kama kuna mgeni anatarajiwa kuingia hapa. Sasa akaenda tu kumchukua akasema, karibu, vipi? Mama yupo wapi? Mama ameondoka tu, ameenda kikazi. Amesema ukija tu nikuchukue vizuri, nikupe chakula ukale, nikuonyeshe penye utalala ulale. Ikiisha akapewa chumba cha wageni tu akaondoka tu aende kulala awe mnapumzika kidogo, maana safari ilikuwa ni ndefu. Helen akabaki hapa sebuleni. Upande wa pili sasa huyu mwamba alikuwa amechoka sana. Anakaa basi akasinzia. Akiwa amesinzia sasa Helen akaja akasema, vipi? Vipi? We mgeni unanisikia ama unisikii? Akamwangalia sana lakini akasema nimunige ama nimfanyie chochote. Ghafla sasa ni kama kaisikia sauti. Oh, nilikuwa nimechoka sana. Nilikuwa nimechoka, sijui, sielewi, wacha niende tu. Sasa kuna chakula chochote? Hapana, hakuna chakula hapa. Wewe unahitaji chakula, wewe ni mfanyakazi wa huku. Hapana, mbona unaniambia vibaya, nimekosea nini? Oh, samahani kama niongea vibaya sasa, naomba tu msamaha. Ikabidi sasa mfanyakazi apige magoti pale asema, kama nimesema vibaya tu naomba msamaha, maana kuna wakati tu ni mdomo tu umeteleza kidogo, lakini naomba msamaha kama inavyowezekana. Akamsamaha pale sasa kaondoka. Sasa huyu mwamba kwa muda mrefu hajawahi uona sasa Victor. Ikabidi aende chumbani kwa Victor. Alipofika chumbani kwa Victor, akaona amepigwa sasa, amefurafura sijui na nini, alikuwa amepiga magoti, kumbe alikuwa amempa adhabu. Akaingia haraka haraka akasema, vipi unamuongelesha nini Victor? Namuongelesha tu, mbona sasa amepiga magoti tena akaleta vidonda kwa magoti? Hapana, ni kama tu ni mwalimu amempa adhabu. Ikabidi yule mwamba sasa harakishe kwenda kuongea na mama yake. Akasema, Victor, ukisema kwamba kwa ni mimi nimefanya hivyo, utaniona mimi ni nani? Nitakukomesha ujue. Kumbe Victor alikuwa amepitiwa na usingizi. Upande wa pili sasa mwamba kawa anaongea na mama akasema, mama, mtoto alienda shule sasa ni kama tu ni mwalimu yake kampigisha magoti, amefurafura kama inavyowezekana. Hebu kuja tumpeleke hospitali ama tume pesa za ajili ya matibabu. Haitawezekana. Sasa wewe unanizoea kumwambia mama yake kama nani? Wewe unanipiga, unanipiga wewe. Wewe unafanya kazi hapa. Mimi sijamwambia mama yake, wewe unamwambia kama wewe ndio unalea huyu mtoto. Nitakukomesha ujue. Anageuza kichwa mara mbili. Sasa mwamba akajikuta pale chini, akapoteza fahamu. Sasa kitakuwaje? Huyo binti ni mchawi, huyo binti ni mbaya sasa. Sasa mama alifanyia nini huyu binti ndiye akamkosea vile? Sasa mwamba alivyoamka asubuhi akajikuta alikuwa amelala nje. Inaonekana kwa elewi ilikuwaje kuwaje sasa, ikabidi tu akimbie sasa hadi kwa nyumba. Alipofika kwa nyumba akamkuta Helen akiwa anaongea na mizimu. Helen, Helen, anamuita Helen lakini Helen hasikii. Anasali pale na mizimu. Sasa alivyoingia akasema, wewe kumbe ni mchawi. Unafanya nini? Wewe umekunywa pombe ama ni nini? Wewe ondoka hapa uende tu, kuna kitu unafanya hapa huku chumbani. Hapana, haitawezekana. Vipi? Mbona nikalala nje tu? Mtoto wa mwenyewe yuko wapi? Hapana, usiniulize. Wewe kuna siku nitakupiga ujue. Akiwa unataka kumpiga pale mkono sasa kwa paralyze. Haitawezekana. Kipi kimenikuta sasa vipi? Helen, kumbe wewe ni mchawi. Hebu niponye, mimi naumia sana. Hebu niponye. Hadi damu zikatoka pale mkononi. Akasema, hebu niponye, mimi nikuponye. Ulikuwa unataka kunipiga kibao. Sasa upande wa pili sasa yeye akatoka nje pale, akatoa sasa nguo ya ndani ilikuwa nyeusi hivi, akaiweka ndani ya maji haraka haraka, sijui anataka kufanya nini. Alikuwa anaiweka pale ndani ya maji, kisha tu akasema, haya maji mtakunywa, mkinywa mtabadilika kwa watu wengine, mtapoteza akili, hamtanikumbuka tena kwa mimi ndio nawanyanyaza humu nyumbani. Sasa hapo sasa kawaandalia kinywaji. Alipofika pale chumbani, kumbe yule mwamba sasa amekuwa paralyzed, mikono haifanyi vizuri. Kuna yule mtoto wako pamoja sasa amekaa side nyingine, kama unaangalia vizuri. Akawapa sasa ile chai, ukiwa nadhani ni chai, kumbe sasa washaweka kitu kingine tofauti. Upande wa pili sasa ni kama kuna mtu amekuja pale akawa anapiga mlango. Alivyokuja pale kaangalia tu zile nguo akazipiga mara moja, uchawi kafanya kazi pale zikaondoka. Amefanya usafi. Alipofika pale sasa kaona ni madam amerudi. Akasema, madam, kumbe umetoka kazi? Ndiyo, nimetoka kazini. Karibu kwenye nyumba yako. Ndiyo, nimerudi. Akaja na yule shoga lake anamwambia kwa huyu binti ni mchawi, lakini akasema hapana, sio mchawi. Sasa pale akapiga pale magoti akasema, mama, mbona unasema vibaya, mimi ndio nikakukosea? Si unajua mimi ni mfanyakazi wako, sasa unapenda sana. Ndio nakupenda sana mwanangu. Hapana, nasema kuhusu kazi, sijaongelelea wewe. Wewe ni mtu mzuri, hakuna kibaya sasa unaweza fanya humu nyumbani. Wewe mfanyakazi kweli, heri nakupenda sana. Hebu kalichukue begi langu. Ikiisha sasa anachukua begi lake na kuondoka chumbani. Sasa upande wa pili akaagizwa pale sasa awaletee kajuisi waone kama wanaweza kata kiu.
Akiwa anaandalia pale juice, akakoa tena akaweka ndani ya juice. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa nini huyu mtoto ni mchawi sana? Tutajua huko mbele. Na waloga na waloga hapa nyumbani na wamaliza. Kwa nini anafanya hivi? Ikisha tu akalikoroga pale. Akiwa analikoroga akasema hapana, haitoshi. Akaweka tu sijui nini sasa mchafu kutoa mapuani mwake sasa akaweka akasema ah, nimemaliza sasa. Hakuna mwenye atajua kile ninachofanya hapa kwa hii nyumba. Nitawakomesha, mtajua mimi ni nani. Ikisha pale sasa kaleta ile juice. Wakati alikuwa analeta ile juice akampatia akasema chukua madam, chukua na wewe pia. Asante sana mfanyakazi, mimi nakupenda sana mama. Na mimi nakupenda pia, unanichukulia kama ni mama yako. Ghafla sasa akamwongea kwenye jina lake. Akasema wewe unaongea jina langu tena? Nishakukataza usiongee jina langu, si ndio? Ndio madam, nimekumbuka sitarudia tena. Wakanywa ile juice wakawa wanaongea, mama akasema huyu mtoto wako ni mchawi. Nakuambia ukweli ni mchawi. Hapana, haitawezekana. Sio mchawi. Upande wa pili inaonekana kuna binti mwingine ashaingia kwenye ile nyumba ya kifahari. Lakini walikuwa wamekaa pale, akasema ni kama tu kuna mtu anaingia, ndio ikabidi wamkaribishe. Alipofika pale akawasalimia hivi na nini, mama habari zako ni mzuri, siku hizi hamjawahi lipa ada? Hapana, ada nikailipa. Hapana, hadi na mtoto amemaliza wiki 2 bila kuwahi shule. Haitawezekana. Mtoto anakuja shule kila siku, nasema ati hakuji shule. Ama ende uendi shule? Hapana. Sasa akaitwa pale, sasa mfanyakazi akaulizwa, vipi? Mbona mtoto haendi shule? Mama, ni kama tu alikuwa mgonjwa kidogo tu, wiki 2 hajaenda shule. Haitawezekana, mtoto wangu haendi shule kivipi? Mbona kuniambia kuwa alikuwa mgonjwa? Pale sasa kikawaka. Ghafla mama kuna simu ikamuita, ikabidi tu aende kusikia hiyo simu. Huyu mwalimu kuna wakati anafanya kazi ya uchungaji, alianza kuwashusha maombi pale wakati mama alikuwa anaongea na simu. Akashusha maombi haraka haraka, lakini binti akabadilika kuwa mtu mwingine, akasema mama unanichoma, mama unanichoma. Binti Helen akaanguka chini, yule mfanyakazi ambaye alikuwa anafanya uchawi kwenye hii nyumba. Alivyoanguka chini sasa anabadilika kuwa ni paka. Sasa wanashangaa sana. Yule alikuwa nyumbani sasa katoka haraka haraka akasema haitawezekana, haitawezekana, amebadilika kuwa paka. Mama akasema wewe baki hapa sasa, mimi naondoka tu niende nyumbani kwangu nikalete tu maji sasa ya baraka. Akasema haitawezekana, tunaondoka naye pamoja. Hapana, wewe kaa hapa ile paka isitoroke. Hapana, haitawezekana, mimi naenda na wewe. Mama anaogopa sana, kamwacha mtoto wake pale sasa na kaka yake. Mama kaondoka. Pande ya pili akawa amerudi tu, akarudi na ile maji akasema nataka tu tukaombe sasa, hii paka ishe iyeyuke. Sasa akasema hapana, msinifukuze hapa nyumbani, mkiomba tu nikabadilika kwa paka nitakufa, haitawezekana. Ikabidi mama aombe pale sasa. Wakati alikuwa anaomba, yule mfanyakazi sasa nguvu zikamuishia pale, akageuka kuwa paka tena. Sasa alivyoanguka chini ghafla sasa mama kaweza tu kukazana na maombi tu, akayeyuka pale, movie ika imeishia hapa. Waliokuwa wagonjwa wamepata uponyaji. Mchunge mfanyakazi wako kama anafanya vitu vizuri nyumbani kwako. Bye bye.